Njogu, my mom bought two plots kwa title deed moja. Kuna vile tunaweza pata title deed mbili for each plot, and approximately how much would it cost? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa najua your mom ako na plot mbili na angetaka zote kila plot ipate title deed yake. So hiyo inaitwa subdivision. Subdivision niliwaeleza ni kutoa possession kutoka the two title deeds, sasa kila title deed ijisimamie. Sasa one thing tunahitaji kujua, kila plot ikijisimamia dimensions zitakuwa zinatoshana aje? So kama kila plot yenye moja moja ikijisimamia, kama ni Kiambu County na itakuwa less than 50 by 100, ambayo ni 0.045, ujue haitakubalika na approvals hazitapewa, and that is not a hearsay, hiyo ni information from the county commissioner in Kiambu. So kama ni less than 50 by 100, tunategemea ni wapi. So ni tofauti in Kajiado, it is tofauti in Murang'a, ni tofauti kwa Meru, but I have just said the one that I'm 100% sure in Kiambu County. So the others do not crucify me, sijasema kuhusu hizo zingine. Sasa let's say by default that kila plot, whichever, kutegemea the jurisdiction, itafikisha dimensions. So lazima ifikishe dimensions za each jurisdiction venye the county commissioner ama the county rules venye zinasema. So let's say sasa zimefikisha, ikifikisha tutafanya subdivision. The first thing ya subdivision tutahitaji kufanya land search. Tukifanya land search to confirm that jina iko kwa mamako, so shamba iko kwa mamako. The next thing that itahitajika ni kwenda ni survey atafika kwa ground. Lazima survey afike kwa ground achukue the four corner beacons. Akichukua the four corner beacons aweze kugawanya venye mamako anataka. So through that sasa ile survey kwa ground hiyo itakuwa sketch plan. Then later itapelekwa nini huyo, hizo portions zitahitaji kupelekwa kwa approvals by urban planner. Sasa urban planner akisha approve, sasa hiyo imekuwa scheme plan. So sasa ile attachment kwenda kwa Land Control Board yenye itapelekwa, tutapeleka ile land search imefanywa, alafu hii scheme plan yenye imeapproviwa na urban planner, alafu sasa ndio utalipa charges za Land Control Board. Utachukua special board ama normal board kulingana. Sasa ndio utategea pia utapeleka ile land search, itahitaji upeleke the four copies ya title deed, of which najua uko nazo. Sasa through that sasa ndio Land Control Board wataangalia ile scheme plan kama imefikisha dimensions ya the Land Control Board kwenye the jurisdiction imefika kama imefikisha itaapproviwa. Ikiapproviwa, the next thing that itafanyika ni kwenda nini, ni kuchukua ile consent. Si kwa ground surveyor alishafika, ataenda aeke beacons. Sasa beacon ataeka tu ya katikati, agawanyishe hiyo shamba mara mbili vyenye alikuwa amepropose na vyenye alikuwa naomba ruhusa. Sasa after hivyo everything is done, only what itafanya atachora mutation form. Ile mutation form kila parcel itapewa namba zake. So sasa ile namba mzee, the old title deed ya mamako atabidi amerudisha. Sasa tukuwe na portion mbili. Tukiwa na portion mbili, sasa itakuwaje? Itakuwa nini? Kila portion itapewa namba. Ili portion zipewe namba mpya, ile namba mzee lazima ikansoliwe. Later sasa hizi namba mpya zitaamendiwa kwa map na hizo approvals kwa the mutation form itaapproviwa na district surveyor. District surveyor kabla approve, lazima license surveyor akuwe amesign ile mutation form. Then kutoka hapo tumemalizana na license surveyor na tumemalizana na district surveyor. Sasa ni kutoka na form zako kwenda kwa ofisi ya registrar. Sasa ukienda registrar, one thing Zile namba zitafungua file zao zote. Kila namba ikifungua file yake na kila namba ita assigniwa, ita register green card yake. Ikiregister green card yake, the only thing that utafanya, at this point hakuna stamp duty inalipwa. So at that point ni registrar ata type kwa typist, ata type title deed. So kila ka portion kajisimamie, lakini jina zote ni za mamako. You get it? So jina zote ni za mamako at first. Sasa kutoka hapo sasa ndio title deed zitatolewa. So kila ka title deed katakuwa na jina ya the mamako ama the land owner. The landowner ambayo ni mamako. Sasa ikikuwa hapo, kama nini, kama ni kuuza anauza, that is where I always advise you unanunuanga shamba kama imefika hapo. Na the only way ya kujua kama shamba imefika hapo in case unanunua ni kufanya land search. Land search si ya 10 acres ukinunua 50 by 100, hiyo haijafanywa subdivision. Na subdivision aka ka process kenye nimeeleza, hiyo ndio inatumanga ukawie miaka 3 bila title deed, kwa sababu hakuna gharama nataka. Pia client aliuliza, mfuasi aliuliza, and how approximately how much would it cost? So mambo ya bei, get my number in the bio, DM me ama WhatsApp me, nitakwambia mambo ya bei. Ukumbuke I'm a profession who is controlled by Institute Survey of Kenya, and hapa mi am ni civic education, na nikitaja bei nitakuwa na advertise, and a profession should not advertise. Thank you.